City oye! Nsemlwa oye! Mheshimiwa diwani na viongozi wote mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Engineer Ismail Ismail, ni mdau wa maendeleo katika mkoa huu wa Katavi. Mimi kwangu ni hapa Nsemlwa Kilimani, karibu na Tulieni hapo. Nilipata ujumbe kipindi cha nyuma kidogo kwamba kuna tatizo la kivuko, watu walikuwa wanavuka kwenye maji hapa kama wengine walivyosema. Tukafuata taratibu zote, tukaenda tukaomba kibali kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akatuelekeza TARURA, TARURA akatupa kibali cha kuweza kutekeleza kivuko. Kivuko hiki kimegharimu shilingi milioni 9 na laki 8. Milioni 9 na laki 8. Ukiangalia ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi kwa sababu mimi kama mdau ningeweza kufanya kitu kingine chochote, lakini nikaona hapana, mimi ni mzazi. Upande huu na huu kuna wanafunzi, kuna watoto wanavuka hapa kwenda shule na kutoka shule kurudi majumbani, si ndio? Lakini kuna adha kubwa walikuwa wakiipata. Kuna miaka ya nyuma nilipata taarifa kuna watoto walikuwa wanadumbukia hapa, wengine wanapata madhira, wengine wanafariki kama ilivyo tabia ya mito iliyo mingi. Sasa mimi nikaona hapana, kama alivyosema baba mchungaji, haya ni wakati mwingine ni matendo ya huruma. Unafanya haya utegemei kulipwa na wananchi au kulipwa na mtu yeyote. Tunategemea malipo kutoka kwa Mungu, si ndio? Sasa mimi nikaona hapana, mimi kwa kidogo nilichojaliwa, basi hebu nijenge hiki kivuko. Kivuko hiki kama mnavyokiona kimejengwa imara sana. Na hiki, Mheshimiwa Diwani, ni kivuko changu cha pili kwenye kata hii. Kata hii kuna kivuko kingine nishakijenga pale kuelekea Tulieni, kinaunganisha Tulieni na upande mwingine wa Nsemlwa. Kile kina urefu wa mita 75, lakini hiki ni kirefu zaidi. Mafundi waliniambia kina karibu mita 100, 125. Kwa hiyo nikafanya utaratibu, mafundi wangu wale wale. Bahati nzuri mafundi nilionao ni mafundi ambao wanafanya pia kazi za serikalini. Kivuko hiki kama Mheshimiwa Diwani wa kata ya Nsemlwa, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Uwanja wa Ndege amenipigia simu akasema amepata dharura hata kuwepo katika mahali hapa, lakini anaomba pia ushirikiano na naomba mtambue uwepo wake. Amina, Mungu awabariki sana.